Akaenda kwenye nyumba ya jirani kusudi atoe taarifa ya matukio yaliyompata. Baada ya kumpa taarifa yule jirani yake, ikampata pale pale, hali mbaya ikabadilika. Baadaye tukaita ambulance kumkimbiza Tumbi. Kabla ya kufika Tumbi, anapokaribia tu hospitalini, mzee marehemu Omary Mumba akawa ametuacha, ameaga dunia.
Hata kwenye baadhi ya vikao niliwahi kuongea kwa sababu mume wangu alikuwa anafuatiliwa sana kwa sababu ya machimbo, watu walikuwa wanataka kuchimba hapa jirani na sisi. Hili swala lilikuwa ni la muda mrefu na tumeharibiwa mno mazingira, na tulikuwa tukifuatilia mwenyekiti, yani anakuwa hayuko upande wetu sana, anakuwa upande wa wale wachimbaji. Kwa hiyo naomba hili swala lifuatiliwe kwa sababu kama mazingira yameshaharibiwa sana na alafu mpaka imekuja kusimama kwa ajili ya kupoteza mtu maisha.
Afisa mtendaji adaiwa kumuua mwananchi, mjane asimulia kwa uchungu. Afisa mtendaji wa mtaa wa Vitendo Misugusugu wilayani Kibaha mkoani Pwani, Juma Hamisi anadaiwa kumuua mwananchi wa eneo lake Omary Mumba kwa kumkaba koo, tukio lililotokea Septemba 24 mwaka huu. Chanzo cha tukio hilo la kusikitisha inadaiwa kuwa ni msimamo wa Mumba pamoja na majirani zake wa kuzuia vitendo vya uchimbaji holela wa mchanga uliokuwa unaendelea katika eneo lao la makazi. Pellegrini Mbata ni mkazi wa mtaa wa Vitendo, ni mtu wa karibu wa marehemu ambaye alikuwa akishirikiana naye katika harakati za kuzuia vitendo hivyo vya uchimbaji wa mchanga, na hapa anasimulia jinsi tukio hilo lilivyokuwa.
Naitwa Pellegrini Bruno Mbata, ni mkazi wa mtaa wa Vitendo, kata ya Misugusugu, halmashauri ya mji Kibaha. Tarehe 24 kulitokea tukio moja ambalo lilisikitisha sana katika mtaa huu la ndugu yetu Mumba, Omary Mumba ambaye ndo marehemu sasa. Alienda asubuhi kwa afisa mtendaji wa mtaa huu wa Vitendo kuhitaji ufuatiliaji mzuri juu ya taarifa ambazo tulikuwa tumezichukua kutoka kwa mkurugenzi juu ya kusimamishwa kwa uchimbaji wa mchanga katika eneo hili la mtaa wa Vitendo. Kwa hatua hiyo, Omary Mumba alijihimu asubuhi hiyo tarehe 24 kwenda kwa afisa mtendaji ili aombe ruhusa ya kuweza kuendesha machimbo katika eneo hili. Namba mbili, ruhusa ya kusimamishwa machimbo katika eneo hili. Kilichotokea katika lile eneo alikoenda kwa afisa mtendaji, afisa mtendaji alimpa taarifa ya kwamba anayo barua tu ya kuruhusu kuchimba machimbo ya mchanga katika eneo hili. Hicho kilimpelekea marehemu Omary Mumba kumuomba ile barua kwamba apewe ile barua ambayo iliruhusu hao watu kuchimba hili eneo ambalo liko jirani na makazi ya watu. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba afisa mtendaji alipompa ile barua, Omary Mumba aliomba apige fotokopi ile barua ili anapofuatilia hili swala kwa afisa mkurugenzi wa wilaya aweze kuwa na hiyo nakala. Lakini afisa mtendaji aliikatalia ile nakala, badala yake alianza kuinyang'anya ile nakala wakati alimpa yeye mwenyewe afisa mtendaji kwa hiari yake. Kwa hiyo Omary Mumba alivyokuwa anahitaji kupiga fotokopi, aondoke nayo ile barua akapiga fotokopi amrudishie, basi afisa mtendaji alimkamata kwa nguvu hadi kukatokea kurupushani pale ofisini kwake mtendaji. Omary Mumba alivyokuwa anasimama aondoke na ile nakala, alipigwa mtama tuseme kwenye miguu akaanguka chini. Kwa alivyoanguka chini, afisa mtendaji akamkaba kwenye kooni. Kulikuwa na kijana ambaye alimbeba Omary Mumba aweze kumsaidia sogee pale ili amuondoe yule afisa mtendaji kule kumkaba koo yule mzee. Lakini afisa mtendaji alimtishia na kumwambia kwamba ukisogea hapa, si unajua mimi ni kiongozi, Kama mimi ni kiongozi, nitakachokufanya mimi baada ya huyu nitakufunga wewe. Kwa yule kijana wa bodaboda akawa anaogopa kusogea kuamulia, hadi alipotokea kijana mwingine wa pili akaja akawakuta wanakurupushana pale nje ya ofisi, akawatenganisha, lakini tayari mzee Omary Mumba alikuwa tayari ameshaumizwa. Kilichotokea pale, Omary Mumba baada ya kutenganishwa aliondoka na bodaboda wake hadi kufika hapa nyumbani. Alipofika hapa nyumbani, akaenda kwenye nyumba ya jirani kusudi atoe taarifa ya matukio yaliyompata. Ghafla baada ya kumpa taarifa yule jirani yake, ikampata pale pale hali mbaya ikabadilika, kwamba alianza kupumua kwa shida, kuhema kwa shida. Baadaye tukaita ambulance kumkimbiza Tumbi. Kabla ya kufika Tumbi, anapokaribia tu hospitalini, mzee marehemu Omary Mumba akawa ametuacha, ameaga dunia. Kwa hiyo hilo ndio tukio lililotokea tarehe 24. Lakini kabla yake, kabla ya tarehe 24 hiyo, mimi na mzee Omary Mumba tulienda kwa afisa mkurugenzi wa wilaya tukilalamikia juu ya greda ambalo lilikuwa linachimba katika eneo hili ambalo tumekuwepo sisi kama wakaaji wa mtaa huu wa Vitendo. Eneo hilo linaitwa mtaa au kitongoji cha Mleleguo, au tungesema sehemu ya Mleleguo ndani ya mtaa wa Vitendo. Kwa hiyo lile trekta liliendelea kubaki pale. Sasa siku ile tulivyoenda ilikuwa tarehe 21. Tulimkuta mkurugenzi. Mkurugenzi alitukutanisha na afisa mipango miji pamoja na afisa ardhi pamoja na yeye mwenyewe, tukakaa kikao kwa pamoja na kujadili hili swala la kuchimba katika maeneo ambayo yamepimwa rasmi kwa ajili ya makazi ya watu. Afisa mkurugenzi aliamrisha siku ile ya tarehe 21 kuondoka na wale maafisa hadi eneo ambalo linachimbwa. Wale maafisa walipofika lile eneo linalochimbwa, walisimamisha hilo chimbo lisiendelee tena na kumtafuta yule mhusika anayechimbisha. Bahati mbaya hawakumkuta, isipokuwa aliwakuta wafanyakazi wake tu. Kwa hiyo lile greda lilisimama pale kwa muda hadi hiyo tarehe 24 ambayo Omary Mumba aliamua kufuatilia kwa afisa mtendaji, kwa nini hili greda limeendelea kusimama hapa wakati tayari mkurugenzi alishatoa amri ya kusimamisha haya machimbo yasiendelee katika eneo hili. Ndiyo iliyosababisha Omary Mumba kuondoka katika nyumba yake na kwenda kufuatilia kwa afisa mtendaji. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba tarehe 24 wakati Omary Mumba anapatwa na hili tatizo, mimi nilienda kwa mkurugenzi. Bahati mbaya sikumkuta mkurugenzi, nilimkuta msaidizi wake. Msaidizi wake alinikutanisha na afisa mazingira ambaye ni afisa mazingira wa wilaya. Basi yule afisa mazingira wa wilaya akawa amenionyesha barua ambayo ilisimamisha hayo machimbo yasiendelee, na alinipa taarifa kusema kwamba nyinyi mlikuja tarehe 21 hapa. Tarehe 22 tulikaa mimi afisa mazingira, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya pamoja na afisa mipango miji na afisa ardhi kuandika barua hii ya kusimamisha rasmi machimbo katika eneo la Vitendo yote.
Isiendelee kuchimbwa tena katika eneo lile kwa sababu ni eneo rasmi kwa ajili ya makazi ya watu. Kwa hiyo hii barua iko kwa afisa mtendaji. Kama hakuwaonyesha nyinyi, ina maana hiyo barua alikuwa ameikalia afisa mtendaji. Na aliikalia yawezekana kwa ajili ya mipango yake. Na ni kweli mzee marehemu Omary Mumba alivyoenda pale ofisini, afisa mtendaji alimjibu hivi kwamba mimi sina barua yoyote ya kusimamisha habari ya uchimbaji wa mchanga eneo hili, na kama mkurugenzi atakuwa hajanipa hiyo barua kesho, manake siku ile ilikuwa Ijumaa, akasema kesho nitaruhusu waendelee kuchimba. Kwa hiyo Omary Mumba marehemu aliondoka akiwa na wazo hilo kwamba tayari kuna tatizo la uchimbaji unaendelea. Bahati mbaya alivyorudi hapa hakukutana na mimi mwenzake, mimi nilikuwa safarini Mlandizi, kwenda Mlandizi. Nilivyorudi ndo nikaambiwa kwamba ameshazidiwa, amepelekwa hospitalini. Lakini nafikiri kulikuwa na neno ambalo nataka niambie. Hata hivyo, siku ile nilivyorudi hapa nilipewa maagizo na afisa mazingira wa wilaya. Sasa nitoe taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa wa Vitendo kwa mdomo bila barua kwamba asimamishe machimbo katika eneo la mtaa wa Vitendo. Ikiwezekana aite serikali yake ya mtaa pamoja na mkutano wa wananchi wote. Kusiwepo na uchimbaji wa aina yoyote, uwe wa kutumia hizo mashine za kuchimba mchanga au kutumia machepe ambayo yanapakiwa kwenye matipa. Kwa hiyo nilienda siku ile ya pili, manake tarehe 25, kumtaarifu mwenyekiti wa mtaa wa Vitendo. Mwenyekiti wa mtaa wa Vitendo alijibu kwa haraka kwamba sisi mara nyingi huwa tunangoja barua. Lakini baada ya siku mbili niliona tayari utekelezaji umeanza. Tayari kwa eneo hili saa hizi hatujaona lori lolote linaloingia katika eneo hili kuendelea kuchimba ule mchanga. Lakini ni baada ya tukio hili la kufiwa na ndugu yetu ambaye alikuwa ni mpambanaji wa hali ya juu juu ya mazingira haya yanavyoharibiwa. Na kwa nini marehemu alikuwa anapenda sana kufuatilia hili jambo? Eneo lake ambalo amejenga hii nyumba na fence hii ndio lililokuwa limelengwa kabisa kushambuliwa kwa sababu lina kina kirefu sana cha mchanga. Tayari jirani yake wa upande wa kusini mwa nyumba yake aliamua kuchimba mpaka kwenye mpaka wake kama futi 1. Lakini kwa juhudi zake za kupambana miaka yote alijitahidi kusimamisha hayo hadi greda moja limeozea pale pale ambalo halijaendelea tena kuchimba. Lakini hawakujali hiyo hawa wachimbaji. Badala yake walienda tena upande wa mashariki mwa eneo la nyumba yake kuendelea kuchimba, ndio huko ambako kulisababisha matukio haya yote kutokea mpaka mwenzetu anafika mahali ananyongwa kwa kukabwa kooni. Hili nilijuaje kwamba alikabwa kooni? Kwa sababu mimi sikuwepo katika lile tukio. Nilivyoenda kule Tumbi namfuatilia mwenzangu baada ya tukio lile kwamba amepelekwa Tumbi, hali yake sio nzuri. Kufika kule nikakuta tayari ameshatuacha, maana ameshafariki. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba niliomba ruhusa kwa wale waganga kwamba je, mnaweza mkaniruhusu niende polisi? Wakaniambia kwa hili inawezekana, na huu mwili hatuwezi kuutoa hapa mpaka polisi waje wauone. Basi kabla ya kwenda polisi nilienda kujifunza kwa afisa mtendaji, kwa sababu nilishaambiwa kwamba tukio limeanzia kule. Nilipofika pale, afisa mwenyewe mtendaji akaanza kuongea kwamba kwa kweli baba, leo nimekutafuta sana kwenye simu, nilikuwa sikupati. Nikasema kulikuwa na tatizo gani? Akasema tukio nililolifanya hapa leo sijawahi kulifanya katika maisha yangu yote katika kazi hii ya utendaji. Je, kulikuwa na tukio gani ambalo umelifanya la ajabu? Akasema bwana, tumekutana hapa na mzee Mumba, tumekurupushana humu ndani, ameondoka na barua yangu ile inayoruhusu watu kuchimba machimbo katika eneo hili. Kwa hiyo ile barua ameondoka nayo, lakini tumefika mahali tumenyang'anyana, tumekabana koo. Lakini ninasikitika kwa sababu yule mzee kwa kweli nilikuwa namfahamu, kwanza ni mzee, Pili, unajua hawa wazee wanaweza wakawa na BP, mapresha, nini. Basi ninaweza nikasababisha matukio kama haya, mtu akafika mahali pabaya. Nikasema kwa hiyo hiyo barua iko wapi? Akasema ameichukua yeye mwenyewe. Nikamuuliza, barua ya afisa mazingira ya kusimamisha machimbo unayo? Akasema sina. Nikasema basi mimi nilikuwa nafuatilia hiyo barua. Kama haipo hiyo barua ya afisa mazingira ya kusimamisha machimbo, basi mimi naenda. Kwa hiyo nikawa nimepata ushahidi. Lakini alijieleza mwenyewe kwamba katika tukio lile alikuwepo kijana mmoja anaitwa Abduli ambaye ndio alikuwa bodaboda wa marehemu. Halafu aliyekuja kuwatenganisha alikuwa ni Juma Gaspo, sijui Gaspo ndo aliyewatenganisha wakati wameng'ang'aniana. Kwa hiyo hao wote aliwataja yeye mwenyewe mtendaji. Ndipo nikajua kwamba kumbe ni kweli mtendaji amelifanya hili tukio. Baada ya hapo kilichotokea ni kwamba niliondoka kwenda polisi. Nilivyofika polisi nikatoa taarifa nikiongozana na huyu kijana Abduli ambaye ndio alitajwa na mtendaji mwenyewe kama shahidi, hadi kwa bodaboda hadi Kibaha polisi. Kwa hiyo nilipofika pale nikatoa taarifa. Ninashukuru wale maafisa upelelezi pamoja na mkuu wa kituo walinipa ushirikiano wa hali ya juu, wakanipa polisi pale watatu kuja kumchukua mtendaji, kwa maana ya kwamba tayari ameshafanya mauaji. Tulipofika kwenye ofisi ya afisa mtendaji tukakuta mtendaji hayupo, ameshakimbia. Kwa hiyo kikajulisha kwamba tayari hili tukio amelifanya. Kama angekuwa hajafanya, manake tungemkuta kwa saa zile ambazo tulifika pale. Kwa hiyo huyu afisa mtendaji amekwenda akifuatiliwa na polisi siku zote, na mimi nikawa nimetoa taarifa halisi kwa polisi jinsi ilivyokuwa, na kama statement yangu ya mwanzo ya kueleza habari ya kufungua kesi au faili. Basi wameendelea kumfuatilia. Siku ya Jumapili, Jumatatu ndo tulipomzika marehemu. Mtendaji yule alipatikana akawa amewekwa ndani Kibaha. Sasa hatuelewi yuko kituo gani, kwa sababu hiyo ni siri ya maafisa upelelezi pamoja na usalama kwa ujumla. Watakuwa wamemweka wapi, lakini yuko ndani mpaka sasa ameshikwa na polisi.
Wahida Mtali ni mjane wa marehemu ambaye kilio chake ni kwa serikali kuhakikisha haki ya mumewe inatendeka na hatua kali zinachukuliwa dhidi ya mtuhumiwa wa tukio hilo.
Wahida Ramadhani Mtali ni mke wa marehemu Omary Mumba. Siku ya tukio alitoka hapa kununua petroli afu atapita serikali za mitaa. Kutokana na sababu ambazo yani zilikuwa zinatendeka hapa mtaani kuhusu haya machimbo na wao jinsi walivyokuwa wanayafuatilia, nilikuwa sina imani sana na mtendaji. Nilikuwa sipendi aende kwa mtendaji peke yake, nilikuwa namshauri sana aende akiwa na mtu mwingine. Mshauri aende amsubiri Mbata waende wote amfuatilie, akasema ngoja mimi niende kanunue petroli. Lakini nasikia huko njiani walikutana na afisa mtendaji. Kutokana na jinsi wanavyosalimiana nini, huwezi kuhisi tatizo lolote litatokea. Basi alienda akanunua hiyo petroli akarudi na huyo kijana ambaye alimchukua hapa anaitwa Abduli, wakafika mpaka pale serikali ya mtaa. Sasa kilichotokea hapo serikali ya mtaa mpaka wanachukua hiyo nani sijui dokumenti, kwa sababu walishaidiana atampa, ndio kama hivyo ulivyosikia, yani mzee alivyoelezea. Yani msimamo wa familia ni hiyo kesi iko hapo polisi, lakini hata sijui inaendeleaje. Tulivyotoka hospitali sisi, kwa kuwa tulikuwa tuko kwenye taharuki, mimi sikutizama hata pale, lakini mzee Mbata alivyoenda mara ya kwanza alimkuta, lakini baada ya kusikia nasikia kuna watu walimpigia simu kwamba mzee Mumba amefariki, alikimbia. Hata kwenye baadhi ya vikao niliwahi kuongea kwa sababu mume wangu alikuwa anafuatiliwa sana kwa sababu ya machimbo, watu walikuwa wanataka kuchimba hapa jirani na sisi. Lakini cha ajabu walikuwa wakija watu wanatuambia, oh, sisi tumetumwa na afisa mtendaji na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuja hapa kukuomba sijui. Yaani mambo yalikuwa ni mengi kiasi kwamba nilikosa imani na hawa watu, hasa afisa mtendaji na mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa.
Na hata kwenye kikao kimoja niliwahi kuongea, mimi mume wangu akipata tatizo lolote, watu ambao nitasimama nao polisi ni maafisa mtendaji na serikali ya mtaa. Lakini baadaye imekuja kutokea yale yale ambayo mimi nilikuwa nayahisi siku zote kama ni mabaya kwa kwetu. Kuna watoto watatu na wajukuu 8.
Serikali.
Naomba yani kesi ifuatiliwe kwa sababu hili swala lilikuwa ni la muda mrefu na tumeharibiwa mno mazingira. Tulikuwa tukifuatilia, mwenyekiti yani anakuwa hayuko upande wetu sana, anakuwa upande wa wale wachimbaji. Kwa hiyo naomba hili swala lifuatiliwe kwa sababu kama mazingira yameshaharibiwa sana na alafu mpaka imekuja kusimama kwa ajili ya kupoteza mtu maisha, ndio yamekuja kusimamishwa ya machimbo. Ina maana kwamba mpaka sasa angekuwa ni bado wanaendelea kutuharibia mazingira. Kwa hiyo naomba tu kesi ifuatiliwe na huyu mtuhumiwa ahukumiwe kwa kila alichokifanya.
Mtazamaji, kwa undani zaidi juu ya tukio hilo, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.